Kijijini Githembe, eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a, ndipo barabara hiyo imetengenezwa kupitia shamba la familia ya marehemu Elias Muhindi. Watu waliokuwa na tingatinga walikata miti na kung'oa mimea kutengeneza barabara hiyo kinyume cha maelewano ya awali kuwa barabara hiyo ilifaa kutengenezwa kando ya shamba hilo.
Kulikuwa na youths, nafikiri kulikuwa na youths ambao mi hata siwajui. Sasa nao wakanifuata hapo mahali nilienda kwa shamba hapo, mahali imelimwa pale. Wakanikuta hapo, wakanipiga. Mmoja alinipiga hapa mguu ya kulia, ya kushoto, na akanipiga hapa. Sasa nikawaambia mimi sina maneno. Wakaninyang'anya panga, wakapelekea huyo driver tractor.
Kama hii miti over 100 something yote imewekwa down, na ni miti ambao within another 5 years labda ingeleta pesa nyingi sana. Over 2M. Ni over 2M. Ile damage imefanywa ni over 2M. Sengenge hizo post zile zilikuwako, hata mimi nimeziangalia nikakuta zingine already watu wamechukua wakaenda kuota kuni. Sengenge zote zimekatakatwa. Sasa hii damage ile kwa hapa ni kubwa, si kidogo.
Mzozo ulianza pale jirani yao mmoja alipowapeleka mahakamani akitaka barabara ipitishwe kwenye shamba hilo, lakini mahakama haikukubaliana naye.
Officially map yote ilienda ikabadilishwa na kila kitu, na government ikakajua kwamba is no longer barabara. Watu hao wanataka kurudisha, walikaa kwa minute gani na walikaa kwa kitu gani? MC alitumia map gani ndio aje kufuruga shamba letu.
Familia hiyo sasa inataka serikali kuwanusuru kutoka kwa masaibu yanayowasibu. Vincent Odur, QTV.